God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
So I'll be talking about managing with finance. Lakini swala la finance huwa ni pana. Wangapi wanajua kuna vitabu vingi vinavyofundisha masuala ya uchumi? Wangapi wanajua? Okay, niambieni nitumie Biblia au hivyo vitabu? Biblia. Okay. Kwa hiyo mnaniruhusu niseme kile ambacho Biblia inasema kwa ajili ya finance, ndio eh? Good. I like you now. Na nimekuja nayo, so I'll use it. Kwa hiyo usikasirike nikisema kitu ambacho hujategemea kulingana na unavyofahamu uchumi na masuala ya usio fedha, because I'm going to use the Bible in fullness. Kuanzia Genesis mpaka Revelation inazungumza nini? Angalau tuelewe lengo la Biblia. Kwa sababu mmeniruhusu, tunaweza tukapita baadhi ya sehemu ambayo itatusaidia. Jambo la kwanza, na nataka tujiulize maswali haya ambayo ni ya muhimu sana. Hata nisipokuwepo, you can deal with yourself unaposhika Biblia. Unaweza ukadeal nazo mwenyewe unaposhika Biblia. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kujiuliza, lengo kuu la maandiko ni nini? Tumesema tutumie Bible. Yes, what is the function? What is the reason for the Bible? Je, Biblia ililetwa ili tuwe matajiri? Swala la kwanza la kujiuliza hili. Au sio? Okay, achana na hiyo. Yesu alikuja tuwe matajiri? Okay, kama alikuja tuwe matajiri alichemsha, kwa sababu alikuja kuna washikaji walikuwa na mansion tayari. Actually mpaka ameondoka kuna watu walikuwa na hela kuliko yeye. Si ndio eh? Kwa hakuna kipya. Kama Yesu alikuja tuwe na utajiri, he is already lost. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Mmewahi kufikiri namna hiyo? By the way, kama Yesu alikuja kuwa tuwe matajiri, maana yake kila mlokole au mtu ambaye ameokoka angekuwa the rich person. By the way, tukienda kwenye top 10 richest people in the world, there is not born again people. Bill Gates ameokoka eh? Sema kama unayeamini, unayejiamini, ameokoka. Can you defend kwamba ameokoka? No. Warren Buffett? Okay. Nani mwingine? Nawajua. Jeff Bezos, huyo Amazon. Okay. Yule aliyerusha rocket juzi nani? Eh? Elon Musk? Okay, nitajie mwingine. Okay, tumtaje watu wa Facebook basi nani? Mark Zuckerberg. Umewahi kuangalia maneno yao wanaosema about God? They don't even believe on the existence of God, but they rich. Mpaka Nay wa Mitego aliimba wimbo. Actually I had to find a song. Aliimba wimbo akisema, if God is real, why gay lesbian are among of the richest people in the world? Watu ambao ni unajua gay Kiswahili chake nini? Mashoga na wanawake wanaitwaje? Yes. Kwa nini mashoga na wasagaji wanampunga? Alafu kuna mdada anakesha kwenye maombi kuomba usiku na mchana. She is not the richest person, not in the world, in town. Oh, tuache basi in town, in the church. Is prayer bad? No. Is prayer very important? Yes. Je, equation ya maombi inakusaidia uwe tajiri? Big no. Mmekasirika hiyo eh? Kwa hiyo lazima tucheki, tujiulize maswali na tuyajibu, si ndio eh? Yes, na usiogope. I like people ambao wanaweza kufuata Biblia wakiwa na maswali kichwani. They always get answers. The problem of the church, mtu ambaye ana maswali interrogative, wanaonekana wewe. Kwa sababu many of preachers, many of pastors hawako wenyewe kukaa huku kwenye kitabu. Kwa when you ask the question, wanapata tabu. Naona umeanza kusikiza mahubiri ya huko mtaani eh? Ili tu usiulize nini? Swali. Kama kwenye makanisa yetu ingekuwa tunapewa nafasi ya kunyoosha mkono juu, kuna watu wangeachaga kuhubiri. Kwa sababu mtu anaweza kuja kupiga kitu inaitwa IPP, International Pumba Producer. Anaongea na watu wanasema I receive. Ambe you are so I receive eh? You receive while you get deceived, man. Kwa kuna uhusiano gani kati ya mali au utajiri, fedha na ukombozi ambao Yesu amefanya, ndio? We believe Yesu amefanya ukombozi kwetu, ndio? Redemption aka salvation. Kuna uhusiano gani? We have to also check in scripture. Okay, tumeshajua ya kwamba he didn't come so that we can become rich. By the way, kama angekuja tuwe matajiri, maana yake washikaji kama wakina Paul wangeanza kuenjoy kabla sisi, ndio? Peter, ungesikia mansion ya Peter ilikuwa bei mwana. Alafu Peter alikuwa anaendesha Lamborghini, unaelewa? Alafu Paul alikuwa akiingia mtaani na Ferrari yake na prophetic shoes, unaelewa sasa eh? Ingekuwa ngoma ni tofauti, unajua. Ungekuwa ukisikia tu wito wa kihuduma huwazi mara mbili, unasema wow, haya ya naanza huduma watumishi wa Mungu. Watu wengine wataka kusikia huduma wataka kukimbia. By the way, many of them died. Tena died namna gani? Nimeonyesha kwa vitendo. Unaelewa ninachomaanisha lakini? Yeah, you have to, lazima ufungue akili yako kuwaza mambo kama haya, si ndio eh? Yes. Yes. Unajua siku hizi watumishi tuna showcase mali zetu kiasi kwamba watu wanafikiri huduma ni kwa ajili ya kuwa tajiri. Kwa wanaona tunapiga magari, tuna hey, that's why I never posted any material I have. Why? Kwa sababu sitaki watu wapasive kwamba huduma ni kwa ajili ya hela. Actually, it is a sacrifice, man. Unaelewa? Ndio unaelewa maana ya Paulo Petro kusema tumeacha vyote. Sio haikuwa figure of speech, ilikuwa reality. Alikuwa anasema unajua kina chake. Lakini kiroho chake amesema tumeacha vyote. Unaelewa maana ya kuacha vyote? Kuacha vyote sio kuacha baadhi.
Namba tatu, nataka Mungu anatazamaje utajiri? Sawa eh? Yes, kama Yesu hajaja tuwe matajiri. Je, Mungu mtazamo wa Mungu juu ya utajiri ni nini? Unajua mambo haya yote yako wapi? Huku kwenye maandiko. What is the perception of God? Anamtazamaje tajiri na maskini? Are they equal? Au Mungu anamfavor mwenye mpunga kuliko asiye naye? Bwana asifiwe. Je, wenye mpunga ndo watakaomuona Bwana kuliko wale wasio na mpunga? Mpunga ni hela, sio rice. Lakini pia nyaraka za mitume zinasemaje au zinasema nini juu ya mali? Kwa sababu nyaraka za mitume ni maelekezo ya maisha ya waamini. Yuko kwenye nyaraka. Paulo, Petro, Yohana walikuwa wanaandika kuwaelekeza waamini namna ya kutembea au kuenenda katika wokovu. Sawa? Je, kuna maelekezo yote juu ya hela? Msingetaka nitumie Biblia, tayari ningeingia kwenye planning hapa. Niwaambie you have 20,000, you have to divide by 10. 2, you 10. Mmeniambia nitumie B. Hapo ndipo mlipojishi. Kwa nyaraka za mitume zinasemaje? Very important question. Na ukielewa hivyo you do a study. Sawa? Unaenda ucheki Warumi, unacheki wa Efeso, unacheki Timotheo alivyoambiwa, unacheki alivyoambiwa Tito, unacheki Yohana alivyoandika, Petro alivyoandika. Relaxing kabisa ukitafuta aliandika nini juu ya utajiri. Tumeelewana eh? Nawapeleka advanced diploma in theology. Bwana asifiwe. Naongezea degree nyingine. Alafu je, Mungu anajali sisi kuwa na mali au he doesn't care? Umeona swali eh? Mungu anafurahia sisi tuwe na maskini au anafurahia tuwe matajiri? Does he even care of our needs? This loving father anajali mahitaji yetu na anajalije? Umeona eh? Sio tu kusema ndio au hapana. How? Je, Mungu ana provide? Na kama ana provide, ana provide kwa channel zipi? Je, Mungu anashusha hela? Je, nikitaka gari inakuja moja imeandikwa made in heaven? Ninaagiza, namwambia malaika, oya, angel Gabriel, you know you are the servant of those who receive salvation. I'm born again. You know what I mean? Na kuagiza, fanya mpango hapa. Nani? Toyota, Escudo, M manufacture haraka sana ije. Alafu watoto wangu hawana chakula, fanya shusha hapa hela mara moja. I want miracle money. You know what I'm saying? Is that the way? Sema good questioning. Namba ngapi yote? Namba inayofuata eh? Vipi kuhusu kutunza na kutumia Vipi kuhusu kutunza na kutumia fedha ambao ndo tunaita nini? Management. Unaona management ngoja mwishoni eh? Tukianza huku as Christians, tukianza management wakati hatujui hizi concept tutapata shida. Managing what? From where? Bwana asifiwe. Yaani naona kama hii ni semina ya wiki mbili. Haya maswali sio kama nitamaliza leo na tayari na dakika 15 tu zimebaki. Kwa naweza nikajibu swali moja, sawa eh? Hilo lingine tukipata nafasi tutaendelea, sawa? Yes. Twende mbele sasa. Aha. So lengo kuu la Biblia ni nini? Tunapata kwenye Matendo Luka 24. Lengo kuu la Biblia. Yesu mwenyewe anatuonyesha how he interpreted scripture. Kuonyesha lengo kuu la Biblia. Na angalia Luka 24 mstari wa 25. Lengo kuu la maandiko matakatifu ni nini? Is it a manual to be rich? 20 steps to get out of poverty? Use the Bible. Is that the way it is? Luka 24, mmepata? 24 mstari wa 25. Hapo kulikuwa na watu wawili walikuwa wanapiga story wakielekea Emau. Hawa watu walikuwa wanamfahamu Yesu, lakini hawakumfahamu kama maandiko yanavyosema. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanazungumza habari za ufufuo wa Yesu. Namna walivyokuwa wanasema, it was like, wow, amekufa jamani. Alafu amekufa ndo imetoka. Tulijua atakuja kuwa mfalme. It means muda wote ambao Yesu alikuwepo, Yesu aliwahubiria kwamba atakufa na atafuka, lakini the guys did not catch it. Sawa? Kwa sababu hawakuicatch. Discussion yao ili prove ya kwamba they don't believe what Jesus said. Ni maneno yangu? Hapana. Yesu alipoenda pale akawaambia, ni nini hichi mnachoongea? Wakampa Yesu story. Kama Yesu ali act like mgeni, akamwambia wewe ni mgeni katika mji huu, haujui aliyotokea siku tatu zilizopita. Tena wakina Martha na watu wengine walienda kucheka kuta kaburi liko wazi, hatujui kama amemuiba au nini. Most of the time nenda kacheki Luka huko nyuma, Yesu alihubiri habari za kufa na kufufuka kwake. It means many people not live life event. Kwa akasema mstari wa 25, akawaambia enyi msiofahamu. Aha. Kwa hiyo anawaambia hamfahamu. Kiingereza kimeandika vibaya. Oh ye foolish. Kiswahili imetetea kidogo, imeweka lugha nzuri ambayo inaonekana kama vile sio maneno makali. Oh ye foolish. Kama Wagalatia, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Akaambia enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Sema yote waliosema manabii. Kwa kuna kitu ambacho manabii wote wamesema. Ngoja kwanza niseme hivi. Kuna kitu ambacho ni jumla ya walichokisema manabii. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema there is a summary ya watu wa manabii. Manabii wanazungumza watu gani? Waandishi wa Agano la Kale, wakina Samueli, wakina Ezekieli, Yeremia, Isaya. Anasema yote Waliosema manabii. Yote waliosema manabii ni nini? Jumla ya ujumbe wa maandiko ya Agano la Kale ni nini? In summary, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya? Aha, kwa hiyo maandiko ya Agano la Kale kuna namna imeandikwa habari za mateso ya Yesu Kristo. Sawa? In the Old Testament scripture. Maana yake ni Mwanzo mpaka Malaki. Sawa? Kumbuka kitabu cha Luka unapokiona hapa hakikuwepo. Huwezi kuandika historia ya maisha yangu mpaka last breath wakati naishi. Hiyo inaweza ikawa historia. Kwa hiyo unapoona hapa mwandishi Luka aliandika kitabu cha Luka baadaye, mitume wamehubiri baadaye. Na hiki ni kitabu cha utafiti. Ndio maana kusoma Luka 1:1 you can see it. Inaanzaje? Sio kama umewahi kusoma. Anasema kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu. Mambo gani? Kristo kufa na kufufuka. Yes. Anasema kama walivyotuhadithia, oh, sorry. Yes, mstari wa pili. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema na mimi kwa kuwa nimejitafutia. Sema nimejitafutia. Nimefanya research. Nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo kukuandikia kwa taratibu. Maana yake hii ni nini? Hii ni research paper. Upo? Wasomi wananielewa. Kwa kitabu cha Luka ambacho ndiye pia ameandika nini? Matendo ya Mitume. Hiyo ni research paper. Ilikuwa inaandikwa kwa mtu anaitwa nini? Mtukufu Theofilo. Upate kujua mambo yaliyotokea. Kwa hiyo alienda akauliza akafanya research. Soma Matendo ya Mitume 1:1. The same guy wrote two books and both of the books ilikuwa ni nini? Explain what happened, si ndio? Haleluya. Kwa lazima hapa ametafuta Cleopa akamwambia Yesu alikuambieje? Akasema ah, okay, nikaandika. Alafu akazipanga, akapresent the paper. Upo? Aha. Kwa anasema je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mstari wa 27. Akaanza kutoka Musa. Oho, pause. Ukisikia amesema ameanza kutoka Musa, niambie ameanza wapi? Open your Bible, the beginning of it. Brother ananiangalia hapa tabasamu. Mwanzo wa Biblia yako inasemaje? Kabla ya Mwanzo 1:1 inasemaje? Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Solved, eh? Kwa aliposema Musa ameandika, maana yake ameandika wapi? Mwanzo, Kutoka. Mnajua vitabu vya Musa eh? Kumbukumbu la Torati, eh? Hesabu, mambo ya Walawi, wimbo ulio bora. Wote mnajua Musa kuandika wimbo ulio bora, mnamjua aliyeandika. Kwa anasema akaanza kutoka Musa. Kwa hiyo ameanza Mwanzo 1 mstari wa kwanza, akasema oya, habari zangu zimeandikwa fresh kabisa. In the beginning. Na ndio maana Yohana anaanzaje? Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sikiumbwa kile kilichoumbwa, alafu na huyo neno huyo tayari amekuwa mtu, ndio eh? Kwa haya sio maneno. Actually alikuwa ni mtu. Na huyo alafu akachukua mwili akaja akakaa kwetu. Ngoma imegeuka, imekuwa nini? Kwa Yesu anaposema nilikuwa from Genesis 1:1 I has been written. Kiingereza vizuri hapo. Maana Kiswahili nimeandikiwa au nimeandikwa. Kiswahili iko fresh. Kiswahili I have been written. Naona kama vile mtu anachorwa tattoo hapo. Akaanza kutoka Musa, akaja manabii wangapi? Wachache. Umeona hapo eh? Umeona hapo imeandikwaje? Akaanza kutoka Musa na manabii chache. Kumbe amwangalii, wachache ndo waniangalia. Akaanza kutoka Musa na manabii wangapi? Wote. Yesu alikuwa anafanya nini huko? Anamuonyesha, unaona eh? Niliandikiwa nitakufa. Unaona eh? Niliandikiwa nitakufa. Na kufa. Najua naona jiulize kama mimi. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo, hey, Jesus, I can see you here. No, it means ukistudy vitabu vya Agano la Kale utaona habari zaidi. Sawa. Kwa huoni akiandikwa Yesu, kuna namna alivyoandikwa. Hiyo namna ndio kitu ambacho kila Mkristo anatakiwa ajue. Hello. Hello. Twende taratibu. Akasemaje? Akaanza kutoka Musa na manabii wote wakaeleza maandiko, sema maandiko yote, mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwanza kwenye Mathayo. Kwa hiyo unaposoma Mathayo 1 unasema, unaona bwana, Yesu ameanza kujitokeza kwenye Mathayo 1. Anakuambia we, nilikuwepo kwenye Musa. Musa aliandika habari zangu. Yohana 5:39 anasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Unapowaambia Mafarisayo mwayachunguza maandiko, maandiko gani? Mathayo ilikuwepo? Eh? Hapana. Kwa he's talking about Old Testament scripture. Which one? Books of Moses, the Proverbs, the Judges and the Prophets. Si ndio eh? That's, na hizo zingine the Kings na hivyo vingine. Kwa hivyo vitabu ndio walivyokuwa wanasoma nani? Mafarisayo. In fact, mpaka leo Wayahudi wanatumia hivyo vitabu. Hawataki hizi za Agano Jipya. Yet wenyewe hawawezi kumuona Yesu kule. Bwana asifiwe. Anasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo anayonishuhudia. Kwa maandiko ya Agano la Kale yanamshuhudia nani? Yes. Umeona lengo eh? Unaona lengo likifunguka kwenye macho yako? Anasema wala hamtaki kuja kwangu mpate uzima. Kwa hiyo maandiko ya Agano la Kale hayana uzima.
Maandiko ya Agano la Kale yanamshuhudia mtu mwenye uzima ambaye ni Yesu. Muona Yesu alipogeuza mchezo, eh? Kwa anasema having scripture doesn't give you life. Having the one scripture is talking about, you get life. Kama elewa. Kwa hiyo uzima hauko kwenye maandiko. Uzima uko kwenye kukutana na yule ambaye maandiko yanaeleza habari zake. Si ndicho maana yake? Anaambia niye mwayachunguza, kosa lenu mnatafuta uzima kwenye maandiko, hamtafuti haya maandiko yanamzungumzia nani. Wakati Yesu anaambia kwenye Luka 24 ya kwamba maandiko yanahusu habari zangu tangu Musa, manabii wote. Tumeelewana mpaka hapo? Ukifikiri kisomi nakaa. Narudia, ukifikiri kisomi kwa kutumia akili yako ambayo hujaacha nyumbani na darasani, does it fit? Sinaeleweka eh? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote. Maandiko mangapi? Maandiko mangapi? Maandiko mangapi? Maandiko mangapi? Maandiko yote ni yo sawa. Na hapa maandiko yanamaanisha nini? Mwanzo mpaka Ufunuo ikuandikwa. Hata akina Yohana walikuwa hawajaokoka hapa. Sawa, tunaelewana mpaka hapa eh? Kwa hiyo anaposema maandiko, ukiona sehemu Yesu ametaja maandiko, usifikiri ni Mathayo mpaka Ufunuo. Ni Old Testament scripture, maana ndio yaliyokuwepo. Unajua Yesu alikuwa anahubiri habari zake kutokea kule, si ndio eh? Ndio maana alikuwa anasema kama ilivyo. Ukirudi kule unakuta aha, kumbe shida ni kwamba tukikutaka mstari ulioandikwa kama ilivyoandikwa, hatutafuti mndikwa wapi. Tuna meza, tunakimbia tunawahi lecture, tumalize. Mwambie mwenzako unaelewa hiyo. Sasa Biblia ikoje leo, mbona mtu anatuvuruga? Ah ah, na wapanga. Ndugu yangu, ukipangwa ili eneo, you will enjoy your Bible. I'm telling the only testimony nasikia siku hizi ni watu wanasema nowadays I enjoy reading. I like that test. Ni zaidi ya mtu kufufuka, kwa sababu when you enjoy reading your Bible, you get the reason kwa sababu kwa nini imekuja. Bwana asifiwe. Kama unasoma kitabu cha medicine na hujui kwa nini unasoma, you will never enjoy it. Si ndio eh? Unaona mateso hayana budi kuja. Utaimba Mungu wangu, kwa nini umeyaruhusu? Wakati uliandika wenyewe application ya kuja muhimu. Angalia Yesu alipokutana na wanafunzi wake, mstari wa 44, the same story. Anawaambiaje? Kisha akawaambia baada ya kuhakikisha kwamba jamani, mimi ndio hiwe hapa, angalieni mikono yangu nimetobolewa, ni mimi, huu si mzimu jamani, mimi nimefuka. It means the guy is doubted, si ndio? Yes. Na Yesu hakusema because you are doubting I'm not going to do anything. No, he has to prove it, kwa sababu without resurrection there is no salvation. Kwa Yesu lazima amuonyeshe Tomaso, angalia mwanangu, niko fresh, nisukume. Yesu sehemu nyingine akasema leteni nyama, leteni samaki tuoke. Ni ile hamna mzimu unakulaga. Inaonekana watu wa Middle East wanaamini sana habari za mizimu. Ndio maana hata Paulo tuache hiyo maana tu, si ndio eh? Kisha akawaambia haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. So Jesus preached about himself dying and raising again, si ndio eh? Yes. Kuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Unaona eh? Mangapi? Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Yesu bado anasema vitabu vya Musa vinamuhusu, si ndio? Anasemaje mbele yake? Na katika manabii, you understand the books of the prophets, si ndio eh? Na Zaburi, maana yake vitabu vya nini? Vya Daudi na watu wengine walioandika Zaburi ya kwanza mpaka 50 na ngapi ile. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa. This is the summary ya kwamba Kristo atateswa, amerudia eh? Na kufufuka siku ya ngapi? Tatu. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. So what is the function of all those scripture? Yanasema habari moja ya kwamba Christ will come, persecuted, die, the third day he raised again. He raised up from death. Aki raise up from death kunakuwa na legitimacy, kunakuwa na sababu ya watu kuhubiriwa habari za toba. Angalia, sio kuomba toba, kuhubiriwa toba. Hiyo ni ngumu kumeza eh? Kwa sababu watu wengi wanajua toba ni maombi. La, tuanze maombi ya toba. You can't preach maombi ya toba. Toba has to be a message. Toba inapatikana kwa ni neno la Kigiriki lenye maana metanoia. Metanoia inatengenezwa na maneno mawili, meta which means after, noia ambayo inatokana na neno gnosis which is knowledge, information. Kwa hiyo metanoia is not a prayer. Metanoia is change because of the knowledge you have received. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikikwambia dada, mbona haumi macho na unavaa miwani ya macho, the moment you know na kakuhakikisha as a doctor ya kwamba huumi macho, unavua hiyo miwani kwa sababu now you know you are not sick. Maana yake umefanya nini? Umetubu. Ndivyo unavyotubugu. Achana na watu ambao wanazini Alhamisi, Jumatatu mpaka Jumamosi, alafu wanatubu Jumapili. Hiyo sio toba. Toba maana yake nini? I was going this direction, now I change to this direction. Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo unaweza ukajikuta mambo mengi unasemaga umetubu, hujawahi kutubu. Yesu alitoa mfano wa toba akasema hivi. Yesu alitoa mfano wa toba akasema hivi, baba mmoja alikuwa na wana wawili, mkubwa na mdogo, si ndio? Alafu akawatuma waende shamba. Kubwa akasema mdogo, mkubwa, mdogo, kubwa akasema naenda, mdogo akasema siendi. Naweza nikamix wale watu, nani amekubali na yule amekataa. Lakini mmoja alisema naenda, mwingine akasema siendi, si ndio? Yule aliyesema siendi alipofika akatafakari akaenda. Yule Aliyesema naenda akaacha, akasema nani alitubu kati ya wale wawili? Yule aliyefanya nini? Aliyesema siendi alafu akaenda. Nionyeshe kwenye hiyo toba, maombi yalifanyika saa ngapi? Is there any prayer there or there is a change of direction? Yes, that's the meaning of prayer, of nani? Of repentance. Repenting is a change of direction. From what you used to believe and do to now you have a new thing to believe and do. That is repent. Kwa anaposema toba, maana yake kuna namna watu walikuwa wanafikiri namna ambavyo Mungu anasamehe dhambi. Kwa Yesu alipokufa, now they know something about ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tukihubiri habari za ondoleo la dhambi, we tell kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwenye Warumi 4:25 anasema hivi, alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu akafufuka ili tuhesabiwe haki. Bwana asifiwe. Nenda kaangalie message ambayo Petro alihubiri kwenye Matendo ya Mitume. Inazungumza habari za Yesu alikufa ili tupate ondoleo la dhambi, ili tupate kufutiwa maovu, ili tupate kusamehewa dhambi. I have a lot of scripture kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume inaonyesha the same thing. Bwana asifiwe. Kwa mataifa wanaanza kuhubiriwa ya kwamba hey guys, kuna mtu alikufa kwa ajili ya dhambi yako, alafu amefufuka, maana yake ameshinda. He is alive. Dhambi zako ukimwamini, dhambi zako zimefutwa. Hey, sound hard, eh? Anafutaje mwanangu? Mimi sijapambana na dhambi yangu mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Nabeba furushi langu. Watu wanakomaga hivyo. Nikutumia mistari man. Bwana asifiwe. Sio kama amepata kitu hapa mpaka sasa hivi. That hiyo ni primary purpose ya maandiko matakatifu. Bwana asifiwe. Mwanzo mpaka Malaki, kutoka Mathayo mpaka Yohana anaelezea historia ya maisha ya huyo mtu ambaye anakuja kufa na kufufuka. Alafu kutokea pale inaelezewa maisha ya watu walioamini kufa na kufufuka kwake wanavyoishi. Umeona function ya Biblia? Mpaka hapo umeelewa eh? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka uone uhusiano uliopo. Hiyo ni jibu la kwanza tu tunalijibu. Kwa usikiliza, usikikosa hapa huwezi kuelewa mambo mengine huko mbele. First settle why the Bible was brought. Kwa nini? Kwa sababu if it was money, money was there before Jesus came. Si ndio? And guys were rich. Unajua kuna tajiri mmoja alimfuata Yesu akamwambia nifanye nini niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Kwa sababu alikuwa ni kijana tajiri. Yesu akamwambia unajua amri? Akasema yeah. Akaanza kumention tin, tin. Akaruka amri moja. Yesu hakutaja amri ya kwanza kwenye zile amri wakati anataja. Akamwambia vipi? Waheshimu baba yako. Akasema zote hizo nimshika mwana. Yesu akageuza kibano. Akasema nenda kauze mali zako wagaie. Sikia hivyo akamai. Maana yake ni alikuwa anaabudu mali zake. Kwa amri ya kwanza, hizo zingine alikuwa anajua anahudhuria sabato, ndio? Alikuwa hajawahi kuwa, si ndio? Anaheshimu baba yake na mama yake, ndio? Like kumbe worship well. Yesu aka hit the same the problem, which is the problem of many people today. Ndio maana Wakristo wanatakiwa kufundishwa right mentality on wealth. Sio tu ku manage finance. Perception ya Mungu juu ya riches ni nini? Wasipoelewa, when they get it, they lose everything about God. Kwa nini? They don't know. Why do we get? Why do we have money that we have? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka uone kwa namna hiyo. Tukipata nafasi siku nyingine, kama tutapata nafasi, basi nitaendelea kujibu maswali yaliyobaki. Lakini I wanted you to settle from here. What is the major purpose of scripture? To explain that Jesus came. Why did he came? To die. Why? So that people can forgive. Bwana asifiwe. Kwa ukisoma Biblia ukapata mambo yote, lakini ukashindwa kupata msamaha wa dhambi, maana yake umeshindwa kupata the main object. Kwa nini? No matter what you get, you can reduce the Bible. I want to be a great leader. Unamjifunza Daudi, unamjifunza nani, Samsoni, unazunguka huko. But if you can't find what Jesus did, you miss what prophet said. Simame. Natumia dakika mbili tu kumshukuru Mungu. Lakini kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, naomba nyanyua mkono wako juu. I'll also be praying. Kama Yesu kweli amefufuka, it means he's still working even now. Si ndio eh? Maana yake hayuko kaburini. So kama alikuwa anaponya mitaa ya Getsemane, pwani ya Wagerasi, mitaa yote aliyokuwepo, it means he's still alive. Na by the way, ngoja nikwambie, he's not alive somewhere. He's alive in us. Kwa nini? Kwa sababu anakaa ndani yetu. Maandiko yanasema wazi ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu aliposema sitawaacha nanyi, sitawaacha yatima, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. It means he is still with us, actually in us, and that is the glory of God. Mungu kukaa ndani yetu. Father, we thank you that you gave us the wonderful opportunity to learn. We have seen just the basic concept, the reason for scripture. You came that we receive forgiveness of sin. You went through what you went through so that every one of us, we know that forgiveness of sin is a provision. It is already there. Ni kazi ya kila mmoja wetu just ku accept, kusema nakubali ya kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu ili mimi nipate uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima usiokatika, uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, tukujue wewe Mungu pekee wa kweli na mwanao ulio. Nasi tumelifahamu leo kwamba lengo la maandiko ni kwamba ulikuja ili udhihirishe ya kwamba mwanadamu hawezi kujihesabia haki mwenyewe, wala hawezi kwa jitihada mwenyewe kujisamehe dhambi, lakini wewe ndio unaweza kumsamehe. Na baada ya hapo ukasema watu wote wahubiri habari hiyo, mitume walichukua na kuhubiri. Nami nasema wote utakaoondolea dhambi na wataondolewa. Wanaondolewa dhambi tunavyowaambia kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya uovu wako, ili wakipokea waweze kutembea katika utakatifu, waweze kutembea katika wema wako, waweze kutembea Katika kweli ya kile ulichokifanya katika jina la Yesu. Akiwepo mgonjwa katikati yetu, haruhusiwi kutoka na ugonjwa wake. Huo ni ugonjwa ambao ni chronic, nobody can heal, no doctor can heal. But we know a great physician, Jesus heal even today. Let healing come upon you right now. Don't get out of this room with your sick. Even if a demon, all kind of things that happen to man produce that sickness, it is disappearing right now. Ukiwa na jambo zito kwenye moyo wako, unatamka uzima ndani yako wakati huu. Anything ambayo unahitaji wisdom ya kimungu, uone namna ya kuvuka eneo hili. Akili yako imefika mwisho, but there is a way. God loves you and his love is manifested through Jesus. Katika jina la Yesu uwe mzima. Amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Tumeomba na kupokea katika jina la Yesu.